Shughuli ya kuaga imefanyika katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa na serikali, wakiwemo marais wastaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Spika wa Bunge Mama Anne Makinda na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue. Akitoa salamu za serikali, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mathias Chikawe, mbali na kuelezea namna marehemu Kigoda alivyotumikia taifa kwa uadilifu katika nafasi zote alizopewa au kuteuliwa, amesema wananchi wa jimbo lake la Handeni wamepoteza kiongozi shupavu.
Aliwahi kufanya kazi katika serikali ya awamu ya Mheshimiwa Mkapa akiwa kama waziri wizara mbili au tatu mbalimbali. Alafu pia katika awamu hii ameteuliwa kama waziri, na hii inaonyesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa kwanza anamudu kazi yake na alikuwa ni mtu makini na serious, yani katika wale watu ambao unawategemea, akisema jambo mnalichukulia kwamba hili lina maana.
Baadhi ya mawaziri na makatibu wakuu ambao aliwahi kufanya nao kazi wamepata fursa ya kuelezea utendaji wake, ambao wamedai kuwa alikuwa akiwashirikisha, jambo ambalo ni nadra kwa baadhi ya viongozi.
Na alikuwa ana mawazo mazuri sana, yani alikuwa na maono mazuri sana juu ya nchi yetu iende wapi kuhusiana na masuala mazima ya kiuchumi. Kwa hiyo wazo ambalo naondoka nao ni kwa kwanza alikuwa na uweledi, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kutambua njia mpya au za ubunifu zaidi za kuboresha uchumi.
Ni kiongozi ambaye ameleta mwelekeo mpya katika sekta ya viwanda na biashara. Mwaka jana kwa mara ya kwanza sekta ya viwanda na biashara ndiyo imeongoza katika kuliingizia taifa hili mapato ya fedha za kigeni.
Akiongea kwa niaba ya taasisi ya sekta binafsi, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Bwana Godfrey Simbeye ameshauri serikali ya awamu ya tano kuhakikisha inateua waziri wa viwanda na biashara atakayefuata nyayo za marehemu Kigoda, ambaye alipenda kujadiliana na sekta binafsi.
Sekta binafsi wameguswa sana. Unajua huyu waziri alikuwa ni mtu wa ajabu kidogo, kwa sababu unajua sisi sekta binafsi tunachokitaka, tunataka tuwe tuna majadiliano ya ana kwa ana. Sisi tunachotaka ni kwamba tukisema tunataka kuja kuongea na wewe, uje utusikilize, tukwambie na wewe utupe mawazo yako. Sasa katika viongozi wa serikali, huyu jamaa alikuwa anapenda sana kujadiliana, alikuwa anapenda sana kupokea mawazo yetu.
Marehemu Kigoda alizaliwa Novemba 25 mwaka 1953 wilayani Korogwe mkoani Tanga na kufariki dunia Oktoba 12 mwaka huu huko nchini India katika hospitali ya Apollo alikokuwa akipatiwa matibabu, na ameacha mjane, watoto watatu na wajukuu wanne. Kutoka katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, mimi ni Fosaro wa ITV.